Mtazamaji, kwenye sehemu yetu ya mwisho ya mjadala wa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi na tarehe ni 9 mwaka 2021 Disemba, na niko na wageni maridadi kama unavyoona ndani ya studio, na tuko ange kuanza mazungumzo yetu kuhusiana na jukumu la jamii katika ukuaji wa sanaa, na pamoja na hilo pia tutakuwa tunazungumzia mengi kwenye ulingo wa sanaa pamoja na kuleta vijana pamoja katika kuhakikisha kuwa wanakuza talanta zao, na niko na wageni kutoka Kilifi, kaunti ya Kilifi kule, ambao pia wamekuwa wakishiriki swala zima la sanaa, na kama unavyoona ndani ya studio zetu, bila shaka utaona tupo na sanaa aina mbalimbali, kuna vitu kadha wa kadha ambazo wamevitengeneza, kuanzia kutengeneza shanga za kuvaliwa ya pengine shingoni kama hii ambayo nimeshikilia mkononi, naambiwa kwamba unaichukua alafu unaifunga kwenye shingo namna hiyo, alafu inaweza kubakia kwenye shingo. Ni kama mojawapo tu ya baadhi ya zile maridadi wanazotengeneza. Zipo tele, aina rangi tofauti tofauti. Watakuwa wananieleza pengine zinatengenezwa kutumia nini na pia zinafanya ama zinatumika kwa kivipi, pengine na za kina dada ama za wanaume pia. Lakini yote tisa kumi ni mojawapo tu ya zile sanaa ambazo vijana wanajitosa ndani, na ni kikundi hiki kutoka kule Kilifi watakuwa wanajitambulisha muda usio mrefu, pamoja na baadhi ya mambo ambayo wanayafanya. Wapo na mambo mengi sana wameweza kufanya, hata kuna baadhi ya zinginezo ziko kando yangu hapa, itakuwa tunawaonyesha hapo baadaye, lakini ningetaka sasa niwalete ndani ya studio rasmi ili tuweze kuanza mazungumzo yetu na jinsi wameweza kufikia hapa kutengeneza baadhi ya hizi vitu ambazo wameweza kutengeneza. Karibuni sana, jisikieni huru, hapa ni Boss TV, na nikianza na hapa katikati tuko na mama ambaye anafahamika kama Zainab Waithera.
Asante.
Karibu sana mama.
Asante.
Kwa yule mtazamaji pengine anayekutazama kwa mara ya kwanza, Zainab ni nani na ametokea wapi?
Na Zainab, kwa majina yangu ni Zainab Waithera. Mimi si mzaliwa wa Pwani. Wakati kulikuwa na vipindi vya Tausi, Chozi la Mnyonge, na nikaweza kuingia KBC. Nikaanza kuact Chozi la Mnyonge ya pale KBC.
Ulikuwa ndani? Okay.
Na kuanzia hapo ndio nikaanza hii mambo ya vijana ya kukuza talanta za vijana.
Right.
Yeah.
Ndani ya Chozi la Mnyonge ulikuwa na part gani wewe?
Mnyonge, yes, yeah, nurse.
Yako ilikuwa ni
Nilikuwa tunacheza kama nurse ambaye ametoka bara, hajui Kiswahili cha Mombasa, hajui nazi ni nini, lakini Mungu aliniwezesha na ilikuwa kitambo sana.
muuguzi?
Na hapo awali Mombasa ilikuwa ndio inaongoza kwa mambo ya movies, si kama kwa sasa ambao watu na ndio manake tumekuja kuinua tena vijana, na ndio hiyo kazi tunaendelea nayo.
Si kama kwa sasa. Right. Bila shaka.
Mimi ndio director wa Coast Movie Stars Production.
Ita. Coast Movies Production Kilifi, kutoka Kilifi.
Stars Production, yeah. Yeah, Kilifi.
Vizuri sana. Huyo ni Mama Zainab Waithera, mmoja tu wa wale watu ambao waliweza kuwepo mara ya kwanza wakati ambapo swala zima la sanaa lilikuwa linachipuka hapa ndani ya Mombasa, na atakuwa anatueleza pengine anasema kwamba saa hii sanaa Mombasa imepungua, imepunguzwa na nini na kwa nini? Kule mwisho kabisa tuko naye Safari. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Karibu sana.
Sawa.
Kwa faida ya mtazamaji, pengine Safari ni nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Safari Juma Chikuru. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi County. Nimetokea hapo Mazeras.
Upo ndani ya Coast Movie Stars?
Mimi niko ndani ya Coast Movie Stars.
Right.
Mimi ni secretary katika hiyo group.
Na kama secretary, pengine wewe ndio unaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kutueleza unafanya nini haswa ndani ya Coast, wewe kama kijana?
Mimi kama kijana, shughuli tunafanya sana ni kukuza talenti na kuangalia vijana wenye huwa wanakaa idle, huwa tunawavuta pamoja tukijaribu kuwatafuta talanta zao ili ile kukaa bila kufanya kazi yoyote, ndio tunajaribu kufanya kama hizi vitu venye tunafanya na kushoot hizi movie. Na muda mrefu sana huwa tunafanya mazoezi ya mpira, mbio na hata hii ya kuact movie. Kuna wengine wanaimba nyimbo, mashahiri na wengine ni wasanii wa picha.
Right.
Vizuri sana. Mama, kijana anasema kwamba Coast Movie Stars inaleta pamoja vijana katika swala zima la sanaa.
Naam. Kabisa.
Kwa nini msukumo huo uliutoa wapi kwamba usaidie vijana kukuza talanta?
Ni baada ya kuona vijana wengi wameachiliwa, yani hakuna mtu anaunganisha vijana ama anakuza talanta ya vijana. Vijana wengi wamekuwa wanajiingiza kwa hii vikundi ambavyo havistahili, na saa zote ukisikia vijana wanauliwa. Kama mama nikahisi uchungu, kwa nini kijana auliwe ambaye ndiye kiongozi wa kesho?
Right.
Vijana wengi nikataka kujua ni kwa nini wale vijana wanajihusisha na ile biashara haramu, kutumia mihadarati. Niliweza kuingia Kisauni. Mi mwanzo nilikaa kwa street, nilikuwa kwa street.
Naam.
Wale vijana nikawa nawapelekea chakula pale, hasa ile kuwaleta pamoja. Hasa wakasikia kuna mama anawaleteanga chakula na mavazi. Pale ndio niliweza kuwanasa wale vijana. Nikawa nawapata mpaka watu wakawa wanajiuliza, huyu mama mbona anajihusisha na wale vijana ambao wabaya, wengine wanavuta bangi, wengine hata wana. Ikabidi pale ndio nikaweza kuwaleta pamoja, ile kuwapa chakula, kuwapa ushauri, ndio hapo niliweza kuwapata. Na vijana wengi sasa niko na vijana 600 ambaye wametoka kwa vikundi vingi kama Wakali Kwanza, MRC, ile vikundi ambavyo vinaua watu, wanafanya wanapiga wengine ngeta, lakini nimeweza kupata hao vijana na wamebadilika, na vijana wa pwani wamejituma, lakini hawana mtu wa kuwashika mkono.
Right. Wamejituma. Bila shaka. Nitakuwa narudi kwako mama, uniambie pengine, wajua unaposema kwamba vijana hakuna mtu wa kuwashikilia mkono, na hawa ni vijana, wazazi wapo, jamii ipo, ni nani haswa anatakana kushika hawa vijana mkono na ni kivipi tutaweza washika mkono?
Naam.
Na pia pamoja na hilo, pengine unahisi sababu ya kuchagua sanaa katika kuwaleta pamoja ilikuwa ni nini? Lakini nataka niende kwa Safari hapa.
Naam.
Safari, umesema kwamba ndio mupo kama vijana mumejitosa ndani ya hizi sanaa, lakini swali langu laweza kuwa hivi: nyinyi kama vijana, sanaa hii ambayo mnaifanya kupitia mwavuli wenu wa Coast Movie Stars imewapeleka vipi?
Naam.
Mnaona kwamba muko sawa na ni jambo ambalo mnafurahikia kwa sasa?
Ndiyo, hilo ni jambo ambalo tunafurahikia kwa sasa, kwa maana ule muda mwingi wa kuwa tuwe tuko barabarani ama tuko eneo ambalo wengine wanafuta bangi, wengine wanakula majani, ule mgokaa, ule muda ule tunaotumia tukifanya mazoezi. Wengi wapo huwa wanakaa wanashona hizi shanga, wengine yani wanajituma mpaka tuling'ang'ana tukapata kompyuta moja. Hasa watu wanapigana, kila mmoja anataka awe kwa kompyuta akitafuta nini kipya. Sasa hiyo tunajaribu ili tuwe kila mmoja pale anaweza pata mahali kwake kwa kukaa na kutulia, asiwe ile ya kuwa ameamka hana kazi ya kufanya, anatembea barabarani anahangaisha wamama. Sasa hiyo bado tunang'ang'ana ili tuone wapi tutafikia, lakini
Na vijana wanajitokeza kuungana na nyinyi katika?
vijana ndio wanajitokeza, vijana wanajitokeza na wakija pale wanajituma.
Right. Mama ametaja kwamba nyinyi vijana huwa sana sana hamna mtu wa kuwashikilia mkono, lakini mimi nataka nikuulize wewe kama kijana, pengine umetangamana na wale pengine unahisi walikuwa wabaya na wamerekebika, huwa shida ambayo inawafanya wawe vile ni nini?
Shida ambayo inawafanya wawe vile ni ile kuwa idle. Huwa wajua, mfano mzuri tuseme mtu akikaa bila, asubuhi ameamka hana mahali kwa kwenda, hakuna mtu mwenye atamwambia fanya hiki, akili inakuwa inafikiria mengi.
Right.
Hata pale akipatikana na mtu mwenye anavuta bangi atambua sasa wewe unakaa tu hapa, si twende. Sasa pale unaingiwa na ule motivation wa kuwa huyu mbona amepata hiki, akiona mwenzake amenunua kiatu kizuri na yeye hana, lazima ajue wapi amekitoa. Sasa ule muda ule tumejaribu sana kuleta vijana karibu, ili ule muda ule wasiutumie kwa mambo mabaya, bali wautumie kwa kufanya hamu.
Right.
Naam.
Mama, bila shaka wewe ni mama na pengine uko na boma lako mwenyewe, lakini umesema kwamba nataka nisaidie vijana, nataka niwalete pamoja kupitia sanaa, wawe kidogo wanafanya kitu ya kueleweka.
Naam. Naam.
Na mtu atauliza, kwa nini mama unang'ang'ana na watoto ambao si wako?
Naam.
Kwa nini unang'ang'ana na vijana ambao hata si wako? Msukumo huu ambao umenieleza pengine uliutoa kwa kutaka kuwapatia nafasi ya kuweze mtu kuwashika mkono.
Naam.
Unadhani kwamba unataka uone vijana wakiwa wapi na wakiwa vipi?
Mi ningependa kuona hata nchi yetu ikiongozwa na vijana, kwa sababu wazazi tunapozaa watoto, hauzai mtoto kesho awe kitu bure, ni awe kitu cha kueleweka ama kiongozi fulani.
Naam. Mhm.
Na wakati mimi nina watoto wangu na nina, kama mama, mtoto si lazima awe mtoto wangu.
Right.
Ninapopita mahali, si watoto wangu wananipa shikamo.
Mhm.
Kila mtoto nikikutana naye, shikamo mama. Kwa nini yule mtoto akiwa na shida nisimfae mimi kama mama?
Right.
Ndio manake nikaweza, si watoto wangu, lakini wananiitanga Mama Coast.
Mhm.
Wananipenda kwa sababu wananiita mama, kuona kwa sababu mtoto hata kama si wako, ukimwonyesha tu upendo inabidi anakuheshimu na anakuwa kama wako.
Right. Na umetaja kwamba hawa vijana hawana mtu wa kuwashika mkono.
Naam. Yes.
Kwani matarajio yako yalikuwa vipi? Nani anapaswa kuwashika mkono?
Kwa mfano inafaa kama MCA mwanzo wanakijiji, kwa sababu ile talent inaanza pale kwa wanakijiji.
Mhm. Naam.
Unapoona mtoto ana talent, usinyamaze kwa sababu si wako. Ambia hata mzee wa nyumba kumi ama mzee wa ili, kwa sababu yule mtoto akifanikiwa nishafanikiwa.
Mhm.
Siwezi kuwa na shida na mtoto wa jirani pale alisoma, nitamuendea yeye ama nilikuza talanta yake. Kwa mfano Kanumba alikufa, viongozi wa Tanzania haswa marehemu Rais Magufuli, Mungu amrehemu pahali pema peponi.
Mhm. Mhm.
Huyo rais alishika sana vijana wa Tanzania. Ndio unasikia akina Diamond, akina Kanumba, mtu alikufa lakini hata waleo familia yake inafurahia, na si mama yake peke yake, hata wa Tanzania wote.
Mhm.
Hata alipofika Kongo ilibidi watu walisherehekea, na si Mkongo. Nafikiri umewahi kuona hiyo filamu.
Mhm. Naam, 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 naam.
Sasa mi nimependa vijana wa Kenya, tungepata viongozi wakashika vijana wakawashika mkono, si mama peke yake, kwa sababu kama mama nitashindwa pahali pengine, yeah.
Right. Bila shaka.
Kwa sababu vijana wamekuwa wengi.
Aha.
Kwa mfano wakati wa corona tuliangalia vile watu walikuwa wakipigwa, mtu akipelekwa quarantine akawa wanapigwa, ilibidi tukakaa, mimi nikaandika movie. Vijana wako na hapa Mombasa sana sana vijana wako na talent ya mchezo wa kuigiza, na hata tulianzia hapa.
Mhm. Naam.
Hata kitambo kulikuwa station zingine hakuna, lakini KBC ilikuwa inaongoza na nini
Filamu za Aha.
filamu za Mombasa, lakini sasa hii wako wapi?
Mhm.
Sasa watu wengine ambao wameshikwa mikono bara, lakini hapa Mombasa kukozi mpaka talanta ya vijana imedidimia. Sasa hivi huwezi kusikia kijana yote.
Mhm.
Na kwa mfano tukaweza kutoa hii
Ilididimia ama ilididimishwa?
imedidimishwa kwa sababu sijui ni kwa nini viongozi hawaoni, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunaongoza. Leo hii ukiangalia hata stesheni nyingi, nashukuru BOSS TV imeanza kukuza na hata tunaiombea iendelee na ifike hata nini yote, yani ifike nchini yote, kwa sababu wameanza kukuza talanta ya vijana.
Mm. Mhm.
Tumeona mkiweka filamu za Kiswahili haswa za watu wa Mombasa.
Mhm.
Ukiangalia watu wa Nairobi wameshikwa mkono. Kijana mdogo, kwa mfano wakati wa corona, vijana wetu hii movie hii inaitwa Kisanga cha Corona Kijijini.
Mhm. Mhm.
Hii movie ni ya kuelimisha, iliweza kuelimisha watu wakitoka quarantine walikuwa wanapigwa sana, na kuna mtangazaji mmoja sijui wa station gani alipigwa kule Meru karibu auliwe na akachomewa nyumba.
Naam, naam. Aha.
Lakini tulipoangalia vile vijana wali act ili kuelimisha wananchi, ili tuliuza kila mahali na hiyo jambo likakomeshwa. Lakini ukiangalia kashfa yenye imetokea kwa hii mambo ya corona, mabilioni ya pesa imeliwa na wakubwa, lakini vijana kama hawa hawakupata chochote. Na tuliuza hizi CD vikijana, kwa mfano hii CD tulitoa, tunatoa, kijana anachukua kama 100, anauza shilingi 100, anapata pesa ngapi hapo?
Right, right. Mhm.
Na hii CD imetengenezwa shilingi 50, anauza shilingi 100.
Mhm.
Kijana kwa siku anatengeneza hata 5,000 ama 2,000.
Mhm.
Sasa kijana akisikia kuna mahali naweza kutengeneza 1,000 yangu, vijana wanakuja kila kukicha na alafu hao vijana wakienda huko mtaani, mtu akiwa alikuwa kwa kikundi ambaye hakistahili, akimwenzake akimuona, mbona siku hizi umebadilika hivi?
Mhm.
Na nashukuru pia polisi wamenunua sana vijana wakifika, huyu ni alikuwa anatusumbua, akienda station yoyote, kwa sababu wengi wanajulikana.
Mhm. Aha.
Lakini kukimbiza kijana na bunduki haitasaidia, lakini tunapowapatia ajira itakuwa tumewasaidia.
Haitasaidia. Right. Mhm. Sanaa, Bwana Safari, ni mojawapo ya jambo ambalo serikali inasema kwamba nyinyi vijana mjitose ndani, msingoje tu kuandikwa makazi. Kazi sahihi hakuna, kampuni ni chache, zingine zimefungwa kwa sababu ya COVID-19. Hii sanaa, wewe unahisi kama kijana ni jambo ambalo kijana anapaswa ajitose ndani, na pengine unaweza niambia umeridhishwa na jinsi serikali pia ile msukumo inatupatia tuingie ndani ya sanaa, wamewasaidia kiwango kwamba una feel it's okay tuingie ndani ya sanaa?
Ni kweli serikali inasema sanaa Ni sehemu yenye inafaa vijana wajitose ndani, lakini kiupande wangu na Coast Movie ukiuliza hiyo, wengi hata wameanza kuwa na doubt, kwa maana hakuna mahali kwenye tumesaidiwa na serikali. Kusema ukweli, tumeomba msaada kwa kaunti yote ya Kilifi mpaka tukaingia Mombasa, lakini hakuna mahali kwenye tumepata msaada wa serikali mpaka sasa hii.
Right.
Vijana walinunua zile zawadi zikatumaniwa president, na hatujui kama je amezipata ama zilibaki hapa Mombasa.
Right.
Ndio.
Kwa nini unahisi kwamba pengine viongozi hawana nia, kama nitaweza tumia hilo neno, ya kuwasaidia nyinyi vijana?
Hapo viongozi wengi wa Kilifi wanajiangalia hao binafsi, na wakipata sana sana wanaangalia familia zao, kwa maana kiongozi mwenye anasaidia ile ya kuwa waje watupatie t-shirt nini, ni kiongozi mwenye hayuko kwa kiti, anapigania apate, lakini hayuko kwa kiti. Lakini kiongozi mwenye yuko kwa kiti hapeani hata shilingi 10. Hasa hapo hata sahihi eti kiongozi atuite mahali inakuwa ngumu watu kuenda. Hata hapo sasa mtu kuuliza eti serikali inatusaidia nini?
Naam.
Hapo inakuwa hatupati msaada wa serikali.
Naam.
Na tunaambiwa pesa za vijana zinatoka, tunaomba mkopo hatupawi. Inaishia tu hivyo.
Inaishia tu hivyo. Mama ametaja kitu cha msingi hapo kwamba viongozi hawana nia ya kusaidia hawa vijana, na wale ambao kidogo pengine wanaonekana kuwasaidia ni wale ambao wanataka uongozi, lakini wale ambao wamo tayari uongozini ni wale ambao kidogo wanakanyangia mambo ya vijana.
Naam.
Na akatoa na mfano kwamba kuna zipo zawadi ambazo ulikuwa unanielezea awali kwamba mliweza kupeana na hazikuweza kufika, hamukupewa pia majibu yoyote. Hebu tufafanulie pengine zawadi zipi na kulifanyika nini?
Hiyo siku kulikuwa na vetting vikundi vyote Mombasa. Ilibidi tutoke Kilifi tukajiunga na watu wa Mombasa. Coast Movie tulipofanyiwa vetting tulishika namba 1. Tukapewa ruhusa ya kwenda kutumbuiza watu pale Mama Ngina 2021 Mashujaa Day.
Right.
Tulianzia Mwembe Tayari kushangilia na bana yetu tukiwa kwa sababu kuna vijana wana talent ya kutengeneza barakoa za, ukiangalia hii picha, barakoa za nini za kanja.
Naam.
Vijana wengi wanajua kusuka, wana talent mingi. Tukapata hata tulikuwa na kipofu mzee mmoja anapuliza tarumbeta miaka na mikaka, hajaipata mtu mpaka amezeeka na haoni, akorabai. Huyo mzee tulikuwa na yeye. Tulipofika pale tulitumbuiza watu, baadaye tulipewa nafasi. Gavana alikuwa hajafika. Wale alikuwa amefika ni county commissioner wa Mombasa Gilbert, na tunampenda sana kwa kuturuhusu, pia tunamshukuru, na Abdulswamad mbunge wa Mvita.
Naam.
Tulipofika tuliweza kupeana zawadi zetu. Mama Ngina alifanya kitu kizuri sana. Imagine Mama Ngina ako Nairobi na Uhuru wa rais wetu ako Nairobi. Lakini wakati Kongowea ilifungwa, si wamama walikuwa pale na ni wamama wa hapa kwetu Pwani. Soko ilipofungwa waliweza kutoa msaada wa chakula kwa wale wamama. Si mtu akitenda mema aambiwe ametenda mema.
Kweli kweli.
Ilibidi tukatengeneza bana yetu na zawadi zetu ili njia moja ya vijana kujieleza.
Na waweze kutambulika.
Angalau tunaweza kupataje president, angalau huenda, kwa sababu president ni tulimchagua kama kijana tukifikiria atasaidia vijana, na kwa hakika amefanya mengi, lakini hizo nini, hiyo msaada anatuma haifikii vijana, ajue kuanzia leo haifikii vijana.
Right.
Ikabidi vijana wajieleze. Tuliweza kununua zawadi, ndio hii kikombe, vikombe viwili ya Mama Ngina na president, na zawadi zingine tukampa mama kama ile mbuzi ya kukuna nazi, na tukawa ile kipawa pia ile ya kubariki ile unapo kama mzazi unabariki mtoto, zawadi mingi tuliweza kumkabidhi Bwana Gilbert ambaye ni county commissioner, na wakafurahia sana na watu wote, na ilikuwa live kwa media zote, na tukamkabidhi Abdulswamad.
Naam.
Lakini tangu 2020 Mashujaa Day mpaka wa leo rais anakuja Pwani, lakini hakuna siku vijana.
Tarehe 20 Oktoba.
Lakini vijana wanapoua, wanapofanya kisanga pale Kisauni, tunaona waziri wanatoka na ndege huko wanakuja, si wanakuja kusaidia wale vijana. Vijana washikwe.
Kushika kuweka kijana jela haitasaidia. Hiyo hata ukienda jela kumejaa vijana wengi sana wanaumia, lakini kama wangepata kiongozi akawashika tu mkono, kwa mfano hawa vijana saa hii tunataka tuwe wamekuwa wengi.
Naam.
Kitambo nilikuwa naweza kupatia kijana CD 100, saa hii vijana wamekuwa wengi na wapatie 20 kijana na CD 20 si kitu hii, anavaa kabagi kake. Hii kitu pia itamaliza ukabila, kwa sababu vijana wengi wameenda na Nairobi. Kuna kijana hajai ingia SGR na iko tu hapa kwetu, inapita hapa kwetu.
Naam.
Wanaenda Nairobi wanauza CD kwa sababu watu wa Nairobi ya wanapenda Kiswahili yani hii ya watu wa Mombasa, kwa sababu wanajua mchezo wa kuingiza haswa ulianzia Mombasa.
Kupitia hii wamefika huko. Wakapanda SGR Mombasa.
Hasa imebidi wanaenda kuuza huko. Wakienda kuuza, kijana anatoka hapa na CD kama 500. Akitoka kule anapata msichana wa bara, akimleta huku, si ukabila utakuwa umeisha. Akienda kama ni Katana, aende apate Akinyi. Haya, kutokea hapa kijana, kwa sababu hii ni Coast, tuna deal na vijana watu wote wa Coast, ndio maana inaitwa Coast Movie Stars, na ndio tunawaita stars kwa sababu wale walikuwa wabaya wakuwe stars, yani wakuwe star ya Mombasa.
Of course, right.
Imebidi wanaenda Nairobi wanauza. Kijana anauza CD 20 kwa siku, CD 20 shilingi 2,000, pale pesa yake ni 1,000.
Naam.
Ametumia kama transport 200, si amepata shilingi 800.
Bila shaka.
Sasa akienda akielezea mwenzake hivyo, kijana anafanya nini? Wanakuja wamefika sasa, sasa nawapatia CD 10 10.
Naam.
Tungekuwa tumepata ufadhili ama tu kama sasa tumeandaa mbio, tunataka tuko mpaka vikundi vingine vya acrobatic, kuna vingine acrobatic, wengine wako na talent acrobatic, si wote wanafanya nini.
Right.
Sasa tunaandaa marathon, tunataka tumwalike rais wetu kabla hajatoka, kwa sababu tulimchagua kama kijana. Tunataka awe kwa huo mkutano ili tuweze kuchanga, kwa sababu tumejaribu kuomba ufadhili hatupati. Hii youth fund hatujaipata, tunabaki tu na kujaza fomu.
Mumetafuta hamjapata ama mume?
Yes, tumejaza hizo fomu lakini hatujaipewa.
Tumetafuta.
Tunaambiwa ngojeni, kitu cha kuahidiwa, ngojeni serikali, hatujawahi pata tangu 2018 hatujaipata.
Right.
Sasa hii CD tulipopeana mpaka wale hatujaipata jibu. Rais anakuja kwa mapana na marefu hapa Mombasa, hatuja Ikulu hajaona hata saa hii mwezi huu ni Disemba anakuanga hapa kama tarehe 1 hivi, hatujaipewa nafasi angalau ambao walijitolea.
Right. Aha.
Na hawa vijana wengine walikuwa wabaya, wamebadilika, wamereform, watasaidika vipi ili watoke kule ili wavute wengine? Hata kijana
Shida ni rais ama shida ni wanao?
wa viongozi wa pwani wamekanyangia vijana, kwa sababu wakati walifanya kitu kama ilikuwa ienezwe iwekwe kwa mitandao, lakini kijana saa hii akiua pale tu utaona kwa media. Nashukuru BOSS TV sijaona wakifanya hivyo. Mnamulika, si ati kijana asaidike, aje ashikwe aende akaumizwe. Wengine wanalia, naona saa zingine wanasema kijana wetu amepotezwa. Kupoteza kijana itasaidia. Ni kama saa hii kijana wako na project, muwashike mkono saa hii, na hatutaki kuambiwa. Unajua wamekuwa wakituahidi tutakapokuwa president nitafanya.
Right.
Tunataka leo. Kwa mfano, juzi niliona gari ilizama pale, juzi ni Jumapili ilizama. Sasa hatutaki mambo ya kesho, tunataka leo ambayo tuko hai, utuambie shikeni hii 20,000 ama hii shilingi 10, hiyo ndio itatufaa. Lakini kutuambie, tumekuwa tukiahidiwa. Kwa mfano, sasa hivi kuna hii masomo ya CBC.
Naam.
Sasa kama vijana tayari hawa ambao wako na talanta hawajasaidika, CBC itakuwa na maana gani kwa watoto? Kwa sababu mnakuza talanta hii, hizi vitu vimetengenezwa na vijana.
Swali. Hizi ni CBC na haijasaidia.
Na kitu cha kushangaza haijasaidia, kwa sababu sasa kama mtoto kwa shule anafundishwa hizi, unamfundisha aende wapi na CBC? Tunashangaa kwa sababu wenye wako kwa talanta wako wapi?
Right.
Hawajasaidika.
Swali zuri sana.
Naam.
Na kuhisi na nakupata vizuri mama uchungu wako, lakini itakuwa vizuri pia tumsikize kijana mwenyewe hapa.
Yes. Yes. Yes.
Kutokana na jinsi mama anavyozungumza, wewe kama kijana unahisi kwamba pengine ndio mwanza kuwa mmejitosa kwenye sanaa, lakini hampati ule usaidizi unaostahiki. Ni njia moja wapo ya kuwavunja morali kwenye jambo kama hilo?
Naam. Sahihi, kusema kweli, vijana wengi wamevunjika morali, kwa maana waliingia kwa hii sanaa wakidhani watashikwa mkono wawe kama wengine kule Bongo, lakini kwa tegemeo, yani tuseme kwa matumaini hayo, kusema kweli vijana wamevunjika morali.
Naam.
Ndio unapata kijana kuja kwa meeting anafanya kujisukuma, kwa maana vile alivyokuwa ametegemea amefanya, anajisukuma, lakini hapati chochote.
Na naam.
Kwa maana tegemeo, yani matumaini letu la group ilikuwa ifike wakati awe kila kijana akija kwa meeting ana sign, anapewa chochote cha kurudia nyumbani. Lakini sasa kusema kweli, wenye serikali wametukanyagia, Hatuna usaidizi, hata vijana sasa hivi wengi wamevunjika morali, hawafiki kwa mkutano.
Right. Unahisi kwamba imefikia wakati museme hii mambo na sanaa tuachane nayo? Imefikia hapo?
Ndio imefikia hapo, kwa maana kama serikali kila wakati wanasema sanaa kwa vijana, sanaa ni nzuri, lakini msaada hatupati. Hasa inafikia wakati tuseme sanaa si kitu bora kwa vijana. Ndio, kwa maana unapata kijana amejituma, lakini msaada utakuja kwa mzee.
Right.
Ndio
Na kweli yaweza kuwa pengine ni jambo zuri hilo kuona kwamba unazungumza, unasikika, lakini pia wanasema kwamba si wakati wa kukata tamaa na si wakati wa kusema kwamba pengine tujitoe ndani ya sanaa.
Mm. Mm.
Wewe unahisi nini ambacho kinaweza hakikisha kwamba wewe kama kijana, japo kuna hizi changamoto, maanake hizi ni changamoto, ni vipi mnafanya kwamba japo zipo lakini mnaendelea pamoja na sanaa yenu?
Mm.
sahihi, jambo lenye liko tunajaribu kufungua miradi mbali na sanaa, kenye tutapata kule kando tunarudisha huku kukuza sanaa zetu. Lakini jambo kubwa lenye tunaomba tukipata sponsor mbali na viongozi wa Kenya, lakini tupate sponsor wa Kenya mwenye atatushikilia tu mkono, kusema kweli vijana watashukuru na watajituma zaidi ya vile venye wanajituma.
Right. Right. Vizuri sana. Mama, leo tunazungumzia kuhusu jukumu la jamii katika kukuza sanaa miongoni mwa vijana.
Naam. Yes. Mm. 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 Mm.
Na ndani ya jamii letu tuko na watu ambao pengine Mungu amewabariki na fedha vizuri, lakini hawana ile njia na hawana ile roho ya kutaka kuwasaidia hawa vijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine shauri lako kwa hawa watu kama hawa ni gani?
Ningeomba hivi kwa sababu wakati kijana, wakati unajenga ama unakuwa wizi umezidi, si ndio? Wakati unasaidia kijana, hata wewe utakuwa salama kwa maisha yako. Utakuwa ukitembea. Kwa mfano, ikiwa saa hii nina vijana 600, kila kijana hakosi 1,000 kwa siku. Huyo kijana atakupiga geta hata ukiwa unatembea. Ukienda town, side mirror yako itatolewa? Haitatolewa. Kwa mfano, nimeenda town, wale vijana wa street pia niko na wao wote.
Naam.
Kuna siku tulipanga harusi kwa sababu ni wanadamu, ni ile kupungukiwa. Tukatengeneza harusi, tukawaunganisha Waislamu, tukaita maustadhi, mapasta, wakajihisi wako sawa, unaona. Nikawachukua tena tukaenda kwa kaunti, wamekuwa wakishikwa ovyo ovyo, hawana makosa wamefanya, kwa sababu ya umaskini wao. Kuomba ni hatia. Sasa hii ukifungua kibada hapo waja wakimbizwa. Lakini sasa imefika mahali nikashika wale vijana, lakini sasa tukaenda nikawatetea hata kwa OCS pale Central, wasiwe wanashika wale, kwa sababu umaskini ama kuomba isikuwe sababu. Na ningeomba wenye wamebarikiwa, sababu watu wengi wamebarikiwa.
Right.
Ukiona kijana hata kama ni hapo kwenu, uone kijana, si lazima umpe kibarua. Usiseme yule ni mtoto wa fulani, haitasaidia. Mpe, wacha kwenda kufuata mtu bara ama mbali, huyo ambaye ako karibu na wewe, na utaishi maisha mazuri, utakuwa hata ukiweka kitu chako hapa kuna kijana atabeba. Usikie tu hawa vijana ati hawezi kuacha hii mihadarati ama nini. Hapana, vijana wengi wamekuwa wakijidunga. Ukienda pale Bamburi utalia, lakini mimi nikienda pale wakiniona tu wanatulia. Ukishaambia kijana atapata chochote kwa kazi ya mikono yake, hata wengine na wengine hata wamesoma. Alafu kuna kitu kimoja wazazi wanafanya makosa, kuambia kijana wewe soma utakuwa mbunge, utakuwa daktari. Alafu kijana akisoma hakuna kazi, inabaki pale nyumbani.
Hakuna ubunifu.
Yule kijana mwambie ile Mungu akitakujalia, kwa sababu hata hii ni kazi. Unaona hii mati hapa, hii ni 3,500. Hii mati unaiona hapa, na kuitengeneza ndio ifike hapa ni 1,000. Hapa kijana ana pesa ngapi? 2,000 na si ndio? Hii ingine hivyo hivyo, na hapa amefurahia, anakuza talanta yake.
Right.
Hii unaiona hapa ni 250. Hii imetengenezwa na shilingi 70 kufika hapa imefika shilingi 70 tu, na kijana anaitengeneza anauza 250, na anaweza pata mzungu hata inunue 1,000, itategemea na bahati yake.
Tegemea bahati yake.
Kwa hivyo tujaribu kushikilia vijana ile kazi kijana amejitokeza. Na kwa mfano mimi sifuatilii usanii kwa sababu wote hawana talanta ya mchezo ya kuigiza, wanashona, wanatengeneza.
Naam, naam.
Wengine nina wasanii 12 walitoa ngoma za corona, wengine Nairobi walilipwa. Pwani hakuna mwenye alipewa chochote. Tulisimamia, tuna producer wetu mzuri sana anaitwa Kijana Network, na ni mtu wa bara, hata si wa hapa. Pia yeye aliguzwa, amechukua hao vijana na watolea ngoma, kijana anapewa CD zake, anaenda anauza, lakini ile kujitafutia, lakini hajapata mtu akaona huyu kijana kuna talent, unaona.
Anaweza. Naam.
Na wabunge wako, kwa mfano mbunge anapewa 100 million, kusema ule ukweli, ya ward nini ya county, ya sub county, sio ni pesa mingi. Akiamua kusaidia hawa vijana, Awashike mkono, ni mengi, hata vijana wana talanta nyingi sana na usanii unalipa. Mimi huwa nashikilia sana mambo ya Kanumba. Sasa hii Kanumba alikufa, lakini hata leo utaona CD zake.
Right.
Watu huwa wanapata pesa.
Bila shaka.
Lakini vijana wetu ambao wako hai, si ambao wamekufa, wako hai, mtu anakuletea CD.
Wanapata pesa.
Alafu cha pili, Wasomali wamekuja. Tuna vijana 6 wa Somali.
Naam.
Pia wao ukisikiza stori zao walikuwa Garissa nini na nini, hatutaki kusema sana kwa sababu wamebadilika. La hao vijana tuko na wao.
Sasa bila shaka.
Naam.
Safari, kwa kumalizia, nataka kuzungumza na vijana wenzako kwa dakika moja, uwaeleze umuhimu wa kujitosa ndani ya sanaa.
Naam. Naam, umuhimu wa kujitosa ndani ya sanaa, huwa unaacha mambo mengi yenye ulikuwa unafanya, akili yako inakuwa mahali pazuri, na we mwenyewe huwa ni jambo zuri kama kijana unaelimisha vijana wenzako. Hata barabarani wakikuona, njiani wakikuona, wanapendezewa na ule mwonekano wako, mwenendo wako, huwa wanapenda nao wawe kama wewe.
Right.
Ndio.
Bila shaka. Mama, iwapo mtu angependa kuwa part and parcel ya Coast Movie Stars, waweze kuwafikia vipi nyinyi?
Naam. Namba yangu ya simu ni 0729808145. Tuna paybill na tuna account number but nimesahau sijakuja nazo, lakini ikiwa utahisi unaweza kushikilia hawa vijana ili nchi yetu iwe salama, vijana wetu muache kulia, vijana wamepotezwa, tuache kuungana na serikali.
Right.
Serikali iko hapo itusaidie, si iko hapo kumaliza vijana, si ndio? Kwa hivyo na tungeomba pia kwa viongozi wetu wakumbuke hawa vijana. Hawa vijana ambao walitoa zawadi, wanauliza zawadi hizi zilifika ama hazikufika, kwa sababu hawa vijana walijituma, na kama hazikuwa vizuri hawangezipokea.
Aha. Zilifika, hazikufika. Sawa sawa. Aha. Bila shaka.
Waliweza kuzipokea. Na kijana akifanya kitu kizuri, wacha kienezwe msieneze tu ubaya wa vijana.
Aha.
Vijana wa Mombasa kufikia sasa wamebadilika.
Aha.
Waziri Matiang'i ajue vijana wamebadilika na wako sawa.
Bila shaka wako sawa. Asante sana mama, muda uko nasi na tunashukuru kwa kazi ambayo mnaifanya na tunatakia kila la heri, na tungependa tutakuja pia kuwatembelea Kilifi tuone kazi ambayo mnaifanya,
Naam. Yes. Asante. Yes,
Naam, ndio.
sivyo?
karibuni sana.
Asanteni sana. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna la ziada la kukushukuru wewe kwa muda ambao umeweza kukaa chini na kututazama. Bila shaka kazi nzuri unaoiona hapo wanaifanya ni kazi ambao wanaifanya pale maeneo ya Kilifi. Wapo na talanta nyingi sana, kuanzia kutengeneza shanga pamoja na maridadi na picha hizo ambazo unaziona ni mojawapo tu ya zile kazi ambazo wamezifanya. Pia wameniambia wapo na filamu ambazo wamezifanya, wameshiriki katika masuala ya sanaa, na ndiposa wanazungumza wakisema kwamba serikali inapaswa iweze kuwasaidia kukuza talanta hiyo, na kama unavyoona, bila shaka sisi hatuna la ziada ila kusitisha hapo. Tutakuacha na hizo picha maridadi kutokana na jinsi kazi zao wameweza kufanya na mambo mazuri tu. Ungependa pia kushiriki nao kuwasaidia kukuza talanta yao, fanya hivyo, na bila shaka tupatane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tutakutakia utazamaji mwema sawia na siku njema. Kwa heri.